Umma.
Watoto mwawaonea wale munoletewa, mwakwenu kuwalea vibaya mukawafanyia.
Ni bora umma.
Mungali wakataa kwa vile mwajijua, roho zenu ni mbaya kuliko kuwanyanyapaa. Mujue mimba hao wamebebewa, miezi 9 ametimia, shida kubwa zimewaandamia, mama mahadi mewaza hili au lile, sababu ikawa kuletewa wewe kuja kumlea, kama ni kwa bure au walipiwa, fanya kama wewe ndo umemzaa, umuhudumie na haki zake umpatie, usimsumbue. Hebu tenda wewe wema kwa yeye, sababu iwe pepo upatiwe.
Kwa nini umma?
Watoto mwawaonea wale munoletewa, mwakwenu kuwalea vibaya mukawafanyia.
Ni bora umma.
Mungali wakataa kwa vile mwajijua, roho zenu ni mbaya kuliko kuwanyanyapaa. Sio ukatili anafanyiwa, humo ndani anamoka. Nawe kwa hakika wautambua udhalili anofanyiwa. Kimya umekaa eti wahofia serikali kujua atahukumiwa, wakati wajua hawezi rejea, mtoto livyokuwa kesha haribiwa. Usitetee heshima ya mtu kauacha utu wake mtu, sababu ya kitu cha maslahi yako kwa mtu si sahihi katu.
Kwa nini umma?
Watoto mwawaonea wale munoletewa, mwakwenu kuwalea vibaya mukawafanyia.
Ni bora umma.
Mungali wakataa kwa vile mwajijua, roho zenu ni mbaya kuliko kuwanyanyapaa. Dini hakika ilikatazia jambo hili tangu daharia, vipi hadi leo laendelea na kasi ndo linazidia. Kadha serikali nayo ishakemea kwa adhabu kali ili kuliekea. Tizama asili tulipotokea, twesifika vizuri kwa njema tabia. Jamani, watoto ndio furaha yetu wazazi kwenye changamoto, na utoa wito kila raia ajue wazi kesho kuna moto.
Kwa nini umma?
Watoto mwawaonea wale munoletewa, mwakwenu kuwalea vibaya mukawafanyia.
Ni bora umma.
Mungali wakataa Kwa vile mwajijua roho zenu ni mbaya kuliko kuwanyanyapaa.